Uniuzie jumla nyumba yako, yani iwe mali yangu.
Nini?
Nataka nyumba yako ninunue jumla. Mbona umestuka sana?
Ah, hapana. Kushtuka ni maana ya kwamba jambo linaloletea surprise. Labda nikwambie kitu kimoja. Nadhani awali sikukwambia. Ile nyumba ni ya familia. Kwa hiyo mimi ndo msimamizi mkuu. Lakini ile nyumba share ipo mimi na kaka yangu ambaye yuko Ulaya. Kwa hili unaloletea, ngoja nilifikirie ndugu yangu. Kwa sababu lazima nilifikishe kwa ndugu yangu tujadiliane, alafu nitakuletea jibu.
Okay, sawa, ni wazo zuri pia na ni jambo zuri la hekima na la busara ndani yake, kwa sababu to be honest, kabla hata mimi kuja kuzungumza na wewe nilishauriana pia na mke wangu, tukakubaliana, tukapitisha azimio la kwamba nyumba tuinunue. Kwa hiyo it's okay, jambo zuri. Zungumza tu na huyo brother yako, mkishakubaliana mtaniambia. Kwa hiyo nategemea majibu mazuri kutoka kwako.
Sawa.
Basi mimi nikushukuru sana ndugu yangu.
Asante sana.
Asante sana.
Karibu tena ndugu yangu.
Nikuache niendelee na majukumu mengine.
Asante sana.
Asante.
Karibu tena ndugu yangu.
Mtaalamu Vital, nimekuja kumwangalizia mwanangu matatizo yanayomwandama siku hadi siku, maana sielewi. Sasa nataka uyachimbue chimbue, na tukisha yaona basi tujue tunamsaidiaje.
Mama, kwa hilo hakuna shida, yaani wewe usijali, tumuombe tu Mungu na mizimu iweze kutusaidia ili tuweze kufanikisha hili swala, tuweze kutazama vizuri, tujue matatizo yako yako wapi na tuelewe ni namna gani ya kuweza kuyatatua. Sawa? Mwanachiwena kusaka ni malisho sinafumya nafumya baliso na nyoko na chino talandile ndendende ndendende baliso na nyoko chafula. Mama,
Be.
usichokijua na usichokitegemea, mtu ambaye anamchezea mwanao, yaani anayemroga, ni mtu wake wa karibu, wala hatoki mbali. Mtu wake wa karibu anamjua vizuri kabisa.
Mtaalamu, unamaanisha nini hapo unaposema mtu wa karibu? Maana hata mimi mama yake ni wa karibu. Sasa hapo hebu paweke sawa.
Usiwe na haraka, unajua kimbelembele nacho sio kizuri. Haraka haraka haina baraka. Je, una kifua?
Mtaalamu, kifua mimi ninacho na ndio maana nimekuja hapa.
Sio kifua hiki kidali kama cha samaki, hapana. Namaanisha kifua cha kutunza jambo, kulipokea na kulikontrol, wanasemaga wazungu kulikontrol, ili likae kwenye mwenendo, usije ukapasuka hapa. Unayo huo uwezo?
Mtaalamu, ndio maana mimi nimekuja na kuhakikishia kwamba kifua kio ninacho. Ndio maana sisi wanawake tunavaa hizi sidiria, ina maana maziwa yetu si yamelala, ina maana huku chini tunahifadhi vitu.
Haya, Ngoja mimi ninawe maji kama Pilato, sina kesi mimi. Nikikwambia basi ni wewe na huo moyo wako pamoja na kifua chako hicho ulichosema, sijui mnatunzaga nini kwenye maziwa. Mnajua nyinyi ni kwamba mtu ambaye anamloga mwanao ni mume wake,
Unasema?
Kama ulivyosikia.
Safi ndugu yangu.
Kama kawa.
Kwema?
Kwema.
Karibu.
Ah, bwana kwanza nashukuru sana ndugu yangu, umeniokoa katika janga ambalo yani leo sijui ningetokea kwenye ubavu gani. Niko zangu mgundini pale, nimepigwa simu na wachina fulani hivi wanataka kiwanja kule bondeni kule.
Kwenye mashamba ya mpunga?
Kwa yule mzee Mandengele aliyefariki, watoto wake wanasumbuana sumbuana.
Hapa kwenye maji yanajaa kama mashamba ya mpunga.
Ndio pale pale sasa.
Yale.
Sasa nishawaokota okota, leo ndo wamekuja kukagua. Wamekuja na ndugu zao wengine wametoka China kabisa, sijui Guangzhou, sijui uko wapi huko. Hii kucheki hivi mwanangu. Si unamuona mzee wa Tai Chi? Jet Li. Kucheki hivi na mwana Jackie Chan, nikasema hii inakufa hii. Hii inakufa, unawauzia kitu sio kabisa. Wewe unanipigia simu ndo unaniokoa nikachapa.
Ndugu yangu ngoja kwanza. Hujapiga naye hata picha?
Picha? Nipiga naye picha wakati nishakula kule hela zao mwanzo mwanzo hapo. Alafu akifika pale wakione kile kiwanja, inakuwaje unafikiri? Hapo nimwambia ngoja na kumfuata mwenyekiti wa kijiji aje tuje kukagua wote, ndio wewe mwenyekiti wa kijiji. Kama unataka tuende nikupeleke, mimi nakuonyesha wale, mimi naondoka. Dada, samahani kwanza, naomba kidogo bia yangu hizi natumiaga. Nishushie wake, nina mawazo. Nimekosa hela. Niko najipeleka kwenye kupigwa makaleti. Asante sana.
Unajua ndugu yangu, unapozungumza matatizo, umenifanya niwe na simanzi sana.
Una nini?
Kwa sababu matatizo hapa ndo mahala pake yamejako na mawazo mchele. Bwana, mimi bwana nimekuita hapa ndugu yangu, nahitaji ushauri.
Ndio, shauri gani?
Si unajua hii nyumba yangu ya bonde hapa katikati hapa maeneo ya Masaki hapa inaitwa White House.
Ah, ile White House ya ile. Ishanipa lawama sana, naijua hiyo.
Sasa sipaki kwa mpangaji, nimempangisha juzi juzi tu.
Ndio, kuna kijana fulani hivi kidali kidali hivi.
Yule mpangaji bwana alinipigia simu ya wito. Amenishtua sana kwa kweli. Kwa sababu pap nikajua anataka kuondoka.
Okay.
Mara ananiambia anataka kununua nyumba.
Anataka kununua ile nyumba?
Sasa unaona ulivyoshangaa wewe? Ndio nimeshangaa mara hizi. Mimi mwenyewe nilishangaa hivyo hivyo.
Kwani yule mtu wa wapi?
Yule jamaa inaonekana sijui ni wa wapi, lakini yule jamaa siku naonana naye aliniambia ni mtu wa Makalama, sijui wa Makalama.
Kalama ndo wapi? Ah, yani kama ana makalama madudu madudu fulani hivi, mashetani wa jini.
Umo umo.
Oh.
Sasa ndugu yangu nimewaza nikasema hapa ili nisije nikapata hasara, nifanye jambo moja. Nisije nikauza ile nyumba, alafu kumbe yale mapepo pale yamekimbia mule ndani. Yamemkimbia mtu wa Makalama.
Kuka kuko free.
Kukawa yani nyumba ikawa haina matatizo. Ujue ni hasara.
Hiyo ni hasara kubwa.
Nikaona niache tamaa. Nikawaza nikasema hapa nimtafute Brother Tini hapa anipe ushauri.
Na baba nyingine. Manake unanitisha.
Sasa hapa mimi nilichokiona ndugu yangu, ile nyumba mimi nikuagize wewe ndugu yangu ukakague. Mapepo yameisha au yapo?
Hebu sikiliza kwanza. Maana usio na haraka tu ya kusema mimi niende kati hujanipa informa vizuri, kwa sababu ile nyumba hakuna mtu ambaye haijui. Kila mtu ile nyumba anaijua. Wewe tukubaliane moja. Kama unataka kuuza au sio bwana? Unipe mimi nijifanye ndo dalali wako, nikaongee naye nisimamishe kila kitu, tuchukue hela tukajenge sehemu nyingine. Au kama bado nyumba yako mwenyewe unaitaka na unahisi kwamba yule bwana pale kati ya vitu vyake majini yameisha, yote mawili ni the chance. Ushaelewa? Ila kuhusiana na huyo jamaa, na uhakika kabisa hapo naona mauzauza hamna, kwa sababu pale mtu achukuage siku mbili siku tatu.
Na yule bwana sasa hivi namuona muda mrefu tu anatoka, anarudi, anatoka, anarudi. Ndio maana nikakuuliza yule mtu wa wapi?
Ukifika ukikagua ukiniambia mapepo yameisha, nisiuze mali ile. Ila mapepo kama bado yapo, namuuzia, akirudisha na yeye anachukua tena. Vitu vidogo, ila mguu mimi nakupa
30 hela.
Kitu kidogo hicho.
30 hela. Kwa sababu ushasema toka mara ya kwanza unasema mimi niende kwanza nikakague. Mimi swala la kwenda kukagua sio shida. Sisi madalali ujue hatuuzi nyumba mpaka tutende kwa waganga wetu. Tuna waganga kibao. Mimi hapa nishazindikwa sana. Kuingia pale kukaa zangu hata siku mbili tatu, kuingia mpaka chooni sishindwi. Tatizo hela, siwezi kujitoa mwanga hivi hivi. Kwa sababu kila ninavyoingia katika nyumba yenye matatizo najipunguza kidogo vitu vyangu. Unaelewa?
Sasa ndugu yangu, mimi nadhani wewe pale ukienda, nenda tu ukaniulizie, wakikwambia yupo, wakikwambia nini, wakikwambia nini, watajua wao. Kikubwa sisi tunataka kujua kwa majini yapo au hayapo.
Sawa. Swala dogo sana hilo. Hilo baba, swala dogo sana.
Limeisha.
Wapo na nani yao? Na Kasambala mchekelea. Wakina nani yao?
Umenielewa shori au sio bwana? Ni mimi kitambo kitaani hapa nini kila nikiona nini na mind sana flag yako yani. Alafu nini ujue nikipata kampani yako yani wewe ndio kama nikisha kungoa yani unakuwa ndio ile demu wangu yani. Yani wewe mwenyewe una enjoy yani. Yani mimi wewe naangalia wangu moyo, yani mimi naangalia wako moyo pia ile. Ile vile wewe yani mimi nakupenda yani ile kichizi kinoma noma. Alafu ile mimi ngoma za singeli sometimes vile vimeo nini kitani mimi napata, alafu naenda na wewe bebi wangu uko pembeni ile mzuka yani. Mimi nakupenda yani, mimi nime mind flag.
Hivi si unatambua mimi ni mke wa mtu?
Mke wa mtu kitu gani babu wewe? Mbona bali ile pale bali peke yake ndo haihamishiki, lakini mke wa mtu anahamishika babu. Wewe mind kwa mapenzi ya hapa ya masela yani, sisi machizi boti yani. Ushanisoma mwanangu eh? Wewe mimi nimekupenda. Huyo nini si mume wako, sasa achana naye babu wewe vipi?
Wakina nani yao? 32 kikosi.
Sikiza nikwambie kaka. Siku nyingine ukikutana na mimi naomba uniambie vitu vya msingi. Usinisimamishe kuniambia upumbavu wako. Mimi ni mke wa mtu na ninajiheshimu na ninampenda mume wangu.
Kumbe hichi kidemu kiboya hichi eh? Yaani mimi nakufagilia mwanangu unajiona. Kwa hiyo wakati nakufagilia wewe unajiona wewe noma yani. Unajiona wewe bonge la demu yani. Yaani wewe sio supu ya kongolo babu, wewe mapupu. Yaani wewe ni mapupu. Wewe mwanamke gani mwanangu? Ukisema mimi niwaite ile mashauri wangu mimi naotokaga nao out wale mashauri nini? Wewe utatoka wewe. Wewe kama kibibi kabisa, kibibi kimenyauka wewe, kibibi wewe, mimi nitakupeleka wapi wewe?
Subhanallah.
So hivyo so nanilani wewe kimtindo huo. We boya tu, mimi nilikuwa nakuangalia tu kama vipi nini nikuingize kwenye line nifanye mambo yangu afu usepe. Sasa katika demu mimi nikuweke ndani. Hivyo kwa akili yako najua mimi ningekuweka ndani wewe. We kidemu gani hivi wewe mwanangu? Ujanya chai ya moto sura ishajikunja namna hii. Wewe achana na mimi babu. Achana na mimi. Nenda kamwambie si nani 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 nani, mwambie hii namba. Afu mimi natembea na watoto wazuri basi. We kuku wa kienyeji wewe, si unatembea na kuku maboila. Usinikate jicho wewe, umeelewa? Nitakunasa makofi kweli. Kitaa hicho anajua nitakunasa makofi kweli na makofi kama nyani mimi. Unambilula nani mdomo? Nani unafanya hivi? Hebu fanya kama unajikuna. Fanya kama unajikuna. Soma hiyo.
Kaka umechanganyikiwa?
Bwege wewe, angalia kitambo, sura chafu hizi. Siri yako tu. Wakina Dame Schwarzenegger ujuzi wanachukua hapa kitambo.
Wakina nani yao? 32 kikosi. Wapo na nani yao?
Hawa vijana wamelaniwa. Ee Mwenyezi Mungu, pate kuwanusuru vijana hawa.
Mama, ugongaji wako umenitia mashaka. Ni ishara ya kuonesha kuna jambo baya. Asalamu alaikum.
Wewe unaijua salamu aleikum wewe? Unaijua asalamu aleikum wewe? Mnafiki mkubwa wewe. Sijida kubwa kama biskuti. Unafiki tu. Hivi wewe kumletea mauzauza mwanangu? Yaani umemwacha, baada ya kumwacha kaona haitoshi, ngoja nimletee mauzauza. Mwanangu anahangaika kichasi kichaa kwa sababu yako. Kwa nini lakini? Ujue nimeshalitambua hilo kuwa wewe ndio umemfanyia hayo mauzauza yote. Baba, umebainika.
Mama mkwe, mwanao mimi sikumwacha. Yeye ndo alidai taraka kwa sababu tu ya mimi kutaka kuongeza mke wa pili. Lakini kama unavyojua, kwa sisi Waislamu kuongeza mke ni suna.
Ndio umuolee mke wa pili kwa shida gani? Umuolee mwanangu mimi mke wa pili kwa tatizo lipi? Mwanangu ametimia kila idara, tena piskali, alafu wewe kwa umaruhuni wako tu unaenda kumletea kiberekete humo ndani. Unafikiri mimi napenda au yeye anapenda? Sasa nikwambie, iwapo mwanangu ikatokea amefariki kutokana na hayo mauzauza yako, nakuletea hapa hapa umle nyama. Na ukishindwa kumla nyama, basi jua kwamba kaburi la mwanangu litakuwa ndani ya tumbo lako. Mpumbavu wewe.
Astaghfirullah, astaghfirullah. Subhanallah, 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 subhanallah. Subhanallah, subhanallah, subhanallah.
Salamu alaikum mume wangu.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Vipi? Mbona kama sura yako haina nuru?
Kiukweli mume wangu, siku yangu ya leo imeingia doa. Wakati narudi nikutana na yule kijana anaishi pale kwa Mzee Juma, akanisimamisha. Nikajua ana jambo la heri mume wangu, lakini kumbe alikuwa anataka kunitongoza. Nikamkatalia, bado akaendelea kunitongoza. Ikabidi nimwambie mimi ni mke wa mtu, mimi ni mke wa Alhaji, lakini hakusikia, akaendelea kunitongoza. Kiukweli mume wangu imeniumiza sana na amenifedhesha sana mimi ikiwa kama mke wa mtu kunitongoza barabarani.
Unajua mke wangu, wewe ni mashallah, kwa hiyo kutongozwa ni wajibu. Lakini mke wangu, kinachonishangaza pale ulipomwambia kwamba wewe ni mke wa Alhaji Tanu, alafu bado akakiuka na hakutaka hata kukusikiliza, pale ndipo alipokosea.
Kiukweli mume wangu, kuna vijana wana tabia za ajabu sana na hawamuogopi hata Allah.
Mke wangu, naomba niletee maji nitie uzu nifanye ibada.
Sawa mume wangu.
CAA.
Kumetulia.
Kanyumba kadogo lakini kana mambo makubwa
Sana sana. Yaani nyumba inatakiwa ikae India hii. Ila kwa sababu leo umenipa mimi shughuli, namaliza kila kitu.
Sasa hilo bwana, mimi nimekuachia wewe
Wewe niamini mimi. Mimi naitwa Tinu Tipelika pipi takupita pipi kutafuta pesa sterlingi wa kende govinda kaka luzende kamale katolo jadu jadu polisi kalai wa mwisho kufunga mlango wa kwanza kufungua mlango aka niite Dalali Star. Yaani hapo nimekuchanganyia Tanzania na India kote. Sijui umeelewa. Majini ya Kihindi nayo na majini ya Bongo nayo. Pale namaliza.
baba, kazi kwako.
30,000 yangu andaa.
Nakusubiri baba.
Odi odi. Odi, geti liko wazi naingia mimi. Wewe naingia. Ah.
Hodi wenye nyumba. Tena sio wenye nyumba, wapangaji. Hodi wapangaji. Oya wapangaji, dalali nimekuja hapa. Najua mpo ndani kwa sababu lile geti pale liko wazi na hili hapa liko wazi. Na huu mlango bila shaka wenyewe uko huu hapa umefunguka. Hebu tokeni nje tuzungumze kidogo, mnang'ang'ania nyumba za watu. Nyinyi mnataka kununua nyumba wakati nyumba mjui ilipotokea hii. Hii nyumba ya watu, watu wana vizingiti vyao na wanataka waendelee. Sasa nyinyi mshavitoa, mnataka mpige free board, mnaondoka. Wewe kidali, nimekuja dalali jamani, tokeni nje huko huku tuje kuzungumza. Kinachowafanya mbane bane huko ndani kitu gani? Oya. Oya, oya, oya. Hao wanajua kabisa nishafika hapa. Kwa hiyo kuna namna tu. Kwa wana. Wana kitu. Hao. Ndio kiminyato. Kweli. Kweli bwana. Ulofanya nyumba ile inamelemeta imebamba. Jamani, tusamehe. Ya. Kimya kimya. Kampozo kisada mbui. Wewe baba. Baba. Dunia sio mbaya, walimwengu ndo wabaya. Nakwambia ukiwaza hili anza kwa anawaza hili. Yaani ndio natafuta hela lakini watu wanakudolea macho hapo hapo. Yaani la.
Kaka, kuna nini?
Kampozo kisoda mbwi. Nikushauri. Ile nyumba uza, la sivyo utakufa siku sio zako na madevu yako. Utanikumbuka.
Kakatini. Hela yako.
Hiyo shilingi 30,000 fanya nauli nenda kwa bibi yako kijijini, kamuelezee matatizo yako itakusaidia.